Nakushukuru Mheshimiwa kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Wiki ijayo ile barabara inaanza kufanya nini? Kutengenezwa. Na tunaomba tujitolee hata sisi maji. Tufike pale tununulie hata kama ni soda. Wale wataalamu wanapoanza pale kazi na sisi tutakuwa tuko pale. Nimesikia neno alilozungumza hapa kiongozi anasema tena ikifika pale tuanze kuomba tena tuteremke wapi? Yaani tuombe tena kufika pale kwenye mwamba pale nyuma, tuteremke tena kuja chini. Huo mwamba tunaupasua hapo hapo tunakuja. Yaani sisi hatutaki kusubiria. Mwenyekiti, yaani kuna haja ya kufikiria upya. Yaani subiri tena tunaanza kuandika mabarua sijui kwenda kule tunaomba sijui tu tukuje kamwamba kamekaa hivi. Barabara ya kuelekea Nyambiti mnaionaje ilivyokaa? Mlio kwenda Nyambiti hasa pale juu pale ambapo palikuwa na mawe yamesimama hivi, si ndio? Pale unatembea mpaka unashika hivi. Yaani pameinuka pamekaa hivi. Pale hamna muinuko pale. Pale hakuna muinuko. Wasituzungushe zungushe. Hiyo barabara inapita hapo hapo ishuke hapa, sisi tuendelee na maisha mengine.
La pili, ndugu zangu, nilie na barabara yetu. Kama mlivyosema ndugu zetu, na sisi tupewe kazege, tusije tukapewa ya mawe. Yale mawe yanatutesa mnavyoona. Amina Mwakilage, mkuu wa wilaya, nilishawahi kulia tuko na wewe Mbugani sekondari kwenye mkutano. Nikasema ndugu zangu, mnaotembea kwenye magari yenye springi kubwa, nyinyi hamuyasikii mawe. Ila sisi tunaotembelea vipikipiki vidogo tunateseka, na wamama tunabeba mpaka wajawazito wanalia migongo, na sisi tunaoendesha mabodaboda hatuna migongo. Kwa kweli mimi nisema ule ukweli ndugu zangu, mimi nilisema hata kabla hata John Mongella hajahama hapa, alikuja hapa kwenye barabara hii. Nikasema jamani, hii barabara ya mawe kuanzia huku chini mungetuwekea hata inchi 2 ya kazege juu ya haya mawe yawe ndani. Haya mawe msiyaone yanatutesa, sio sisi bodaboda, sio tuliowabeba, nao wanalia migongo. Ukishuka mpaka kule chini anasema mgongo umepumua.
Cha kwanza, Mheshimiwa Wilaya, kivuko cha mto Milonga hapa. Yaani tumejitahidi kutengeneza, lakini tumefika hatua tumehamisha mikono. Tunahitaji tupate kivuko cha wakina mama kuvuka kwenda pale, ni shortcut. Tumejitahidi na mwenyekiti, tumekusanya hela lakini tumeshindwa.
Mimi kero yangu ya kwanza, maji safi. Tuliletewa maji taka, lakini hatuna maji safi. Maji yenyewe tunayapata Mashiri. Sasa na umri umeenda, nibebe ndoo niende Mashiri nilete maji, alafu vile vyoo, huo mradi unataka maji mengi, nilete hiyo ndoo nisukume ule mzigo uende, alafu nipate tena maji ya kubaki naoga. Hiyo ndio kero yangu ya kwanza. Alafu pili, vibaka wamezidi, wanatuibia mno mpaka mchana, hata ukiacha ndara nje zinaenda wapi, kasufuria kanaenda, beseni linapitiwa. Mheshimiwa, tunaomba mtusaidie.
Tutaenda taratibu, lakini kuna baadhi ya eneo ambalo tutaomba tena mamlaka, kwa sababu hapa kuna sehemu kuna mwamba ambao huko ni mrefu hivi. Nadhani pale kazi yake itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama wataweza angalau kuturuhusu kuanzia pale tukashuka hapa halafu tukaendelea, basi wataturuhusu, lakini sisi tutaanza hiyo kazi ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha zege. Hatutohamisha tena fedha. Hilo ndio naloweza kuwaeleza. Ule mchakato tutausimamisha, mkandarasi tutamleta hapa, ataanza kazi hiyo mara moja. Mkandarasi yuko barabara ya Mwembegiza Nyambiti, anaendelea na kazi kule, lakini tutamueleza wiki inayoanza aje na hapa. Hasa hicho kipande ambacho nimeona kiko wazi na hakina tatizo lolote, angalau na huku aanze aendelee na barabara zote mbili kwa wakati mmoja. Tumesema wiki ijayo mkandarasi atakuja hapa, ataanza kile kipande cha mwanzo ni kizuri sana walivyokitengeneza.
Haya. Sawa.
Kwa hiyo ataanza na hicho, tutakuja nayo hiyo barabara mpaka pale tutakapo fedha zetu zitakapoishia.
Haya, na mimi nasema wiki ijayo nitakuja kukata utepe.
Niseme asanteni sana, na hapa narudia tena mbele yenu kwamba imani mlioendelea kuionyesha kwangu itaendelea kuzaa imani siku hadi siku, kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuitoa wilaya yetu hapa na tuende mbele, si ndio jamani? Ndio lengo letu. Hata siku moja nikiondoka mtanikumbuka kwamba katika kata yetu ya Mbugani alikuwepo mkuu wa wilaya, alikuwa Amina Makilagi. Tulikuwa na changamoto ya umeme, tulipomwambia katika mkutano wake wa hadhara, alimwambia meneja wa TANESCO akaleta transformer. Hapo vipi? Leo iko wapi transformer? Hapo vipi? Kwa yule mkutano wetu uliopita hatukupoteza muda, si ndio? Lakini siku moja niondoke mniambie kwamba mna kero ya barabara ya kuwapeleka mpaka nyumbani. Siku moja tujivunie ujenzi wa hii barabara ikianza. Wote mnakumbuka ili tuweze kupata barabara ilikuwa lazima tuipitishe humu jeshini, si ndio? Tuipitishe humu jeshini. Kwa hiyo meneja wa TARURA nimemuita, walikutuma wewe mwakilishi wake, lakini nimesema kwa uzito wa hili jambo hebu aje yeye mwenyewe, sawa? Kwa hivi ninavyoongea tayari kesha fika, na yeye nimesema wampitishe kama nilivyopita mimi, sawa? Alafu tukae mimi na yeye tushauriane. Pesa kurudi ni kipi salama, sababu huku tumeshakataliwa. Tujenge mpaka mwisho wa mwamba pale, tuishie hapo, si ndio? Maana kusema nitakuepesha siwadanganya, tusijibiwe. Tunazidi kuchelewa. Au tuanzie kule ilikoishia ile ya mawe, tuje nayo mpaka hapa, si ndio? Nyamagana oe. Lakini muda unakwenda na meneja wa TARURA ameshanihakikishia kwamba hata mwaka wa fedha ukiisha hela haitarudi. Lakini kukaa na hela bila kufanyika kazi ni sawa kweli? Lazima tufike mwisho, si ndio? Kwa hiyo nikasema ngoja nije hapa leo tushauriane, tufike mara tufunge ukurasa kwamba hivi tunafanya nini sasa, na meneja apite kwenye yako kaeneo mlikokapitisha. Kama tunaishia hapo tulipoishia sawa, hata kama itakuwa ni mita ngapi, si ndio? Ili mradi hela ifanyeje, itumike na wananchi mpate unafuu. Hilo lilikuwa nilionileta pia, nimekuja tupate mwisho wake. Lakini nakusikiliza kero zingine kama zipo zilizoibuka, sawa? Kama zipo zingine mpya ambazo mnaweza kuniambia na wataalamu ninao, mtuambie, ili baada ya hapo tukirudi tena tulete mrejesho wa kero ambazo mmetupatia. Lakini tatizo lenu la maji taka kama mlivyoniambia, mradi tulishaandika andiko, tumewapelekea wadau wa maendeleo. Na wadau wa maendeleo akiwemo Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan akalipokea, lakini kipaumbele kilichowekwa kwa sasa hivi ni kusambaza maji kwa wananchi. Maana msema kweli unamweka mtu huru. Tumepata bilioni 70 kwa ajili ya ujenzi wa chanzo cha maji Butimba. Pale kitazalisha lita za ujazo zaidi ya 45, kule kimeshakamilika. Sasa hivi ametuletea fedha bilioni 46. Tunajenga matenki ya maji 6, Fumagira 1, Buhongwa 1, nini pale Rwani malingine, tena Rwani tunajenga zaidi ya mawili pale. Tunajenga na kule Nyamazobe matenki ya maji makubwa kabisa. Ili sasa haya maji ya Butimba yawahudumie wananchi kuanzia hapo Butimba yaende mpaka Nyashishi, yaende mpaka kule Kisesa. Alafu haya mjini kati haya ya Isamilo haya yatuhudumie kata 7 za mjini kati yafike mpaka milimani Mbugani. Nyewe mnasemaje? Na fedha ya kupanua chanzo cha Capri Point na yenyewe imeshapatikana, kuongeza tena ukubwa wa kile chanzo, na mkandarasi ameshapatikana. Na leo ninavyokuja hapa mbele yenu kutufuatia ile kero mlioniambia kwamba maji wakati mwingine yanakatika katika. Sasa ili tuweze kuyatibu ni kusambaza maji kwa uhakika, kuondoa mabomba ya zamani na kuweka mabomba mapya, lakini na chanzo cha maji cha Capri Point ambacho kinaweza kuzalisha lita 90 na mengine yanapotea humo njiani kwa kuvuja, kizalishe maji mengi zaidi, ili hizi kata 7 hizi ambazo tayari